And now to our next testimony. Let's watch our screens.
There's another lady you are there, sister, ambaye something happened kwa mikono yako. Mikono ini is vidole zako zinakufa ganzi. Sometimes inakuwa na uchungu, kushika kitu inakuwa shida. It's like something happened to your fingers.
Ushuhuda wangu ni kuhusu uponyaji wa mikono ambao nilipata kupitia kwa haya madhabahu. Nilikuwa na matatizo na mikono yangu kwa muda. Ulianza, nilikuwa nasikia vidole ni kama damu inataka kutoka, like ni kama inauma. Ikaacha kuuma, ikaanza kuwa inakufa ganzi. Vile ilianza kuwa inakufa ganzi, ikakuwa na shida to an extent nilikuwa nikilala ikafanya kama inaganda side moja na kuwa nalala na side moja, singeweza kulala vizuri. But from that day nimekuwa na peace of my hands, sisikii ikikufa ganzi, niko salama.
Let's celebrate the Lord for the healing in Jesus' name. Amen.
Onto this testimony that comes from Nema Maweu, and the nature of her testimony is healing. Our sister was located by way of prophecy, and the servant of God said that she had numbness on her hands. And today she confirms this word to be true. She tells us that she started feeling pain, and later on she started experiencing numbness. But after prayers by the servant of God, no more pain, no more numbness, to God's glory. Celebrate the name of Jesus.
Amen. Thank you so much, our dear sister. Your testimony is permanent in Jesus' name.